Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo wasifu uteuzi wa Dr. Nchimbi CCM, Makamba Kimiti wasema ana ushawishi, uzoefu, Chongolo ampongeza, Mwigulu wasema CCM imeongeza kiungo mshambuliaji, mwenyewe amshukuru Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali tunadhibiti mfumuko wa bei za vyakula, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Parachichi yakamatwa, serikali yapongezwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania yasitisha ndege za KQ kutua Dar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni 175 jela maisha Arusha kwa kubaka kulawiti, habari katika ukurasa wa 4. Wanandoa wapewa somo kuepuka UTI, habari katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara baba wa kambo wadaiwa kubaka, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika ubalozi wanika fursa kwa Tanzania, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe kama lilivyoandika gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni uteuzi wa kimkakati, Dr. Nchimbi rasmi akalia kiti cha Chongolo, ni turufu uchaguzi wa serikali za mitaa, rais wa bunge na madiwani, makada CCM, wadau wachambua uwezo matarajio. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mashallah, sasa CCM tumepata katibu mkuu anafaa kwa kuwa hana unafiki wala makundi na ni muwazi. Chama kilihitaji mtu kama yeye, sio hawa wanaopita pita. Sofia Simba, mwenyekiti wa zamani wa UWT. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema yakubali mdahalo na Makonda kwa masharti 5. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mgogoro wa ubia watishia kukwamisha mradi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Othman adai CCM haijawahi kushinda uchaguzi Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, ikisema makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar Othman Masoud Othman amesema Chama cha Mapinduzi CCM hakijawahi kushinda. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maeneo hatari kwa kipindupindu da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Kenya katika vita mpya KQ marufuku, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nchimbi amaliza kitendawili CCM, akabidhiwa rasmi mikoba ya Chongolo, anza na mtihani mgumu ni uchaguzi wa mitaa na uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa 4. Chalamila hana taarifa na maandamano ya Chadema, habari katika ukurasa wa 4. CCM yaridhishwa utekelezaji wa ilani, habari katika ukurasa wa 4. 103 wahukumiwa kwa ubakaji mwaka 2023 Arusha, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT Ruvuma kufikisha kilio cha wakulima kwa Bashi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Serikali kutoa ushirikiano kwa wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa pili. Gaza watu 60 wameuawa kwenye mashambulizi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia aliyofanikiwa kuongeza kasi ya uwekezaji mwaka 2023, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika yanayomsubiri katibu mkuu Dr. Nchimbi CCM, upinzani wampa orodha ya mambo manne, nyumbani wataja kilichombeba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe lina nukuu ya watu mbalimbali kuhusiana na uteuzi wa Dr. Nchimbi. Deus Kibamba yamesema akemee makundi yanayohasimiana wazi wazi ndani ya CCM, matamshi yanayotolewa na idara ya itikadi uenezi yachujwe kabla ya kutolewa kwa jamii. Charles Kitwanga yeye amesema Nchimbi ana uzoefu mkubwa, anakifahamu chama na anaifahamu siasa ya Tanzania. Lakini pia John Mnyika yeye amesema Dr. Nchimbi akiingia tu ofisini aombe nyaraka za mazungumzo ya mwaka mzima kati ya Chadema na CCM.
Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chadema CCM tuko tayari mdahalo, lakini habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Operesheni nyingine kuondoa ombaomba ya jadaa, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ACT kumwona Bashe kilio cha wakulima nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Miaka 60 mapinduzi Majaliwa aguswa, maboresho sekta za elimu na afya, habari katika ukurasa wa 8. Chama tawala DRC chashinda viti vya ubunge, habari katika ukurasa wa 19. Vinicius Junior mimi si mtakatifu, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Morocco apisha striker Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake mbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nchimbi amrithi Chongolo ni katika nafasi ya katibu mkuu wa CCM. Wanasiasa wazungumzia umahiri wake, Chongolo ampongeza, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika kwa ufupi, Dr. Emmanuel Nchimbi alizaliwa Desemba 24 mwaka 1971. Alikuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini kupitia Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2010 hadi 2015. Kabla ya uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa CCM, Nchimbi alikuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na wizara nyingine kwa vipindi tofauti. Gazeti hili limeandika kasi ya Rais Dr. Mwinyi yawaibua wanazuoni, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika miili 18 yatambuliwa waliofia machimboni Bariadi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika meli ya watalii 2000 yatia nanga Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jela miaka 30 kwa ubakaji, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nchimbi mrithi wa katibu mkuu CCM achukua nafasi ya Daniel Chongolo aliyejiuzuru. Chama cha Mapinduzi chazidi kusuka safu yake kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Wanachama wampa kongole mwenyekiti ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kuleta majembe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Meli kubwa yenye watalii 2200 kutia nanga bandari ya Dar leo, habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa waongoza kikao kazi cha kwanza maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo, habari katika ukurasa wa pili. Samia kurudisha tabasamu kwa wafanyakazi. ZSSF na WCF kushirikiana masuala ya fidia kwa mfanyakazi aliyeumia kazini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Ninalo gazeti Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele kuelekea miaka 3 ya Dr. Samia Ikulu, miradi ya Boost SIQUEP yaleta maendeleo nchini, halmashauri za badilika kwa ujenzi wa miradi bora ya afya elimu, afanikiwa kumtua mama ndoo kichwani, zahanati kujengwa kila sehemu, atatua shida ya wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya elimu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nchimbi ateuliwa ukatibu mkuu CCM, habari katika ukurasa wa 4. Kenya Airways yapigwa stop kuingia Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mpya ya Benchika awabana mastaa, mabao ya striker mpya Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Masta 6 Singida ihefu kanuni inagoma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Moloko Konkon wafunguka kukatwa Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kazi ya Moroko uwanjani ni Crosito, hisia zangu na Edo Kumwembe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi 4 WPL kinapigwa leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Amrouche anapita njia ya Munike, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Klopp achekelea sare ya Misri. Lakini pia gazeti hili limeandika AFCON leo Jumanne ni Mali versus Afrika Kusini, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari lenyewe limeandika Yanga ya achana na Moloko, Simba wamsajili mshambuliaji wa Gambia, Shime Aita 25 Serengeti kufuzu kombe la dunia. Senegal yaanza kwa kishindo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wachezaji Misri watupiwa lawama, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili imeandika ratiba AFCON leo Jumanne ni Burkina Faso versus Mauritania, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Tunisia versus Namibia, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Mali versus Afrika Kusini, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma limeandika rekodi striker Mgambia Simba hizi hapa, mwenyewe ahidi mabao, sasa mtihani wa Benchika ambaye anataka. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Moloko ampisha striker Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Twende zetu Ivory Coast KVIP waondoka, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru kweli daima katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika 24 wasajiliwa dirisha dogo, habari katika ukurasa wa 23. Serengeti Girls kambini kuikabili Zambia, habari katika ukurasa wa 23. Rekodi Mashujaa FC inaongoza kwa usajili wachezaji 8 dirisha dogo. Washindi wa Twenzetu Ivory Coast KVIP hao kuiona Stars, habari katika ukurasa wa 23. Masho aikataa Saudi Arabia, habari katika ukurasa wa 22. Mtumwa tambo kibao, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia gazeti hili likiandika Vinicius Junior aiba ubingwa Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Winga Vinicius Junior amefunga mabao matatu ikiwa ni hat-trick yake ya kwanza Real Madrid ikifunga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Lakini pia ninayo gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Yanga ya achana na winga Jesus Moloko, mabinti 25 waitwa Serengeti Girls kuivaa Zambia kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yasajili striker Mgambia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.